Sawa. Nenda. Utamkuta pale. Roshmi.
Sahil, nini shida tena?
Roshmi.
Roshmi? Yaani upo na mimi lakini bado unafikiria Roshmi? Akili yako ipo kwa Roshmi tu.
Kuna matatizo amempata Roshmi huko alipo. Nadhani ni njiani wakati ananifuatilia mimi, maana wakati anatoka pale nyumbani alikuwa ananifuata nyuma.
Lakini mimi nilivyokuwa hapa shule, haukufikiria kwamba mimi naweza kupata matatizo? Uliniacha peke yangu, nimepitia mambo mengi hapa peke yangu. Wewe upo busy na Roshmi.
Milki, matatizo yalishatokea, tunataka tufikiri kumsaidia kwanza. Mbona vitu vingine vya ajabu? Hebu acha mimi nikamsaidia Roshmi bwana. Ah.
Hapana. Hauwezi ukaniacha mimi hapa na kwenda kumsaidia Roshmi. Je, na mimi nikikumbwa na matatizo?
Milki, sipendi uwe na mawazo ya ajabu, please. Sawa? Niliamua mwenyewe peke yangu kuwa na wewe. Nimekwambia nisubiri hapa. Hivi uone kama hii ni shida zaidi?
Nani akakuruhusu uvae uniform za shule? Leo shule hazijafunguliwa, mimi sijafungua shule mkuu. Alafu nani aliyokutuma uende ukachukue Biblia umpatie Glory?
Lakini Glory alikuja akadai ya kuwa wewe ndio umemwagiza kwangu.
Aha. Amekudanganya na umedanganyika, si ndio? Kichwa chako boga. Boga hilo bichwa.
Hapana.
Shine. Shwine. Shwine. Sasa uende ukachukua ile Biblia mara moja. Umenielewa? Uende ukachukua ile Biblia. Saizi wanafanya maombi. Wapo ule uwanja wa bondeni kule. Shuleni kwa bondeni kule kwenye miembe. Haya, changamka. Changamka. Kikojozi. Shwine.
Kimbia. Ah, simama hapo, simama eh. Arudi nyuma tena. Rudi nyuma huko kulikotokea huko. Kimbia sana. Wala usichoke mjukuu wangu, usichoke mpaka ufike nyumbani mjukuu wangu.
Hii ni nguo yako unayoipenda sana kuivaa Roshmi. Umeivaa mara nyingi sana. Na hili eneo ambalo nimechukua huu mchanga hapa huwa unapita mara zote wewe. Kama hii ni nguo yako na huu mchanga ni unyayo wako, Huko ulipo nataka unisikie. Hii sauti yangu uisikie inayokuita na uitii, uifate. Ifate hii sauti inayoenda kukuita hivi sasa. Roshmi, uwe mashariki, uwe magharibi, iwe kusini, iwe kaskazini, na kuita. Roshmi, toka hapo ulipo. Ondoka hapo ulipo kibombogo hapo. Njoo.
Roshmi.
Njoo Roshmi. Kimbia. Sawa. Sawa. Simama. Simama. Kibombogo. Wewe kimbia Roshmi. Kimbia.
Kisusu.
Unanishangaa? Haujambo?
Sijambo. Shikamoo Kisusu.
Yaani wewe ukishinda mambo yako unakimbilia kuwaamkia watoto. Huoni kama ni laana? Hivyo vitu unavyovifuatilia achana navyo. Achana na hayo mambo.
Njoo. Ingia hapo. Nenda kapumzike ndani.
Nafurahi nimekutana na nyinyi leo. Napenda kuwatambulisha, huyu hapa ni mamangu kipenzi. Nampenda sana mamangu.
Shikamoo mama.
Marahaba, mjambo?
Hatujambo.
Mmependeza?
Asante.
Kwa sababu nimekutana na nyinyi hapa, mama, naomba tuombe pamoja na wanafunzi wenzangu leo.
Sawa mwanangu, hata usiwe na shida. Mimi nilishakwambia mwanangu, nimeacha kila kitu.
Naomba tuombe kwa pamoja sisi sote. Tuombe kila mmoja kwa imani. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, uishiye mahali pa juu palipoinuka, tazama tuko mbele zako muda huu na wakati Bwana Yesu. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunakabidhi kila hatua moja moja tunayopiga. Naomba Bwana Yesu katuongoze wewe, katawale kwenye maisha yetu wewe kila wakati. Anza nasi, maliza nasi kila tunapopiga hatua. Ukatuonekanie Jehova, ukatuongoze, ukatutangulie. Ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja kila maagano, ninang'oa kila mapando. Bwana Yesu katawale mahali hapa, katuongoze Jehova, tutangulie kila hatua moja moja, tufunike kwa damu yako takatifu, tuatamie kwa mbawa zako Jehova. Naomba uwepo wako mahali hapa, naomba ukatamalaki mahali hapa, tuongoze kila hatua moja moja, tufunike kwenye masomo yetu, tuongoze Bwana Yesu, tupiganie Jehova. Ninafunika kila mahali kwa damu ya Yesu Kristo, ukatuonekanie Jehova.
Ukatuongoze, ukatutangulie. Tunaharibu kila nila za mwovu adui shetani zinazoinua kinyume na mapenzi yako.
Koba, ipatikane Biblia sasa hivi.
Bible yangu.
Hachi.
Alfonsina, punguza presha. Naamini inapatikana. Wewe tulia.
Alfonsina, tulia. Biblia itapatikana, sawa?
Lete Biblia.
Biblia si wapi?
Wewe si unaambiwa toa Biblia?
Yaani labda niwaambie tu, kunipiga mimi ni sawa sawa mnamshika sharubu Kipombogo.
Atucheki na mtoto asije akatuomba maziwa.
Wewe Kipombogo akijua kama mmenipiga.
Sikia, watoto tunawapenda ila utoto hatuufagilii.
Moto mliouwasha hakuna atakayeweza kuuzima kati yenu.
Tutauzima hata na mate.
Malangalila, mimi ndio Kipombogo. Najua umekuja kunitafuta mimi afisa elimu. Karibu sana.
Kumbe leo mpumbavu unaojiamulia mwenyewe maamuzi yako. Hivi wewe mkuu wa shule wa aina gani? Eh? Yaani wewe unaamka asubuhi unakuja tu kufunga shule, we kama nani? Au umechoka kazi? Kama umechoka kazi sema. Mimi naweza kuandika barua hapa nikakuhamisha au nikakutoa kabisa usiwe mkuu wa shule. Yaani sisi tumekuajiri wewe ukae hapa shule, uisimamie shule, uwe mkuu wa shule, uongoze shule nzima kwa na wanafunzi, lakini wewe unaamua leo nafunga shule.
Samahani mkuu. Nisamehe mkuu. Heshima yako mkuu. Unaongea sana. Hayo mazungumzo unayoongea kwangu hayana maana. Mimi nafanya kwa vitendo. Hebu jikague, mali zako zipo?
Jikague? Mimi niko sawa.
Upo sawa wewe?
Eh, mimi niko sawa.
Hebu jiangalie vizuri hapo. Wewe si mtu mzima? Hebu angalia mali yako.
Ndugu yangu, usifanye hivyo.
Sasa mimi ndio mwanaume, wewe mvulana. Wewe ulileta uvulana kwenye shughuli ya wanaume. Acha wanaume tukuonyeshe kazi. Shuwai. Shuwai.
Usifanye hivyo basi, nirudishie. Eh? Ile ndio silaha yangu mimi, nitafanyeje? We, nirudishie bwana. Wewe Kipombogo.
Jemima, kuna shida gani? Wewe
Nini shida?
MK, usithubutu kunyanyua mguu wako hapo. Kuna kitu umekikanyaga hapo. Na kitu hicho hicho ndicho alichokikanyaga huyu Jemima akadondoka. Shika hivi. Anyanyua mguu wako. Nyanyua taratibu. Nyanyua. Nyanyuka. Pole. Nyanyuka, simama.
Pole Jemima.
Hivi ni vibomba vya peni ya kawaida tu kabisa. Kalamu za kawaida kabisa ambazo tunatumia hapa shule kuandikia. Lakini zimetumika vibaya. Huu ni uchawi wa Kipombogo. Na mara nyingi hapa shule wanafunzi wengi wanaoanguka huwa wanakanyaga haya mabomba ya kalamu haya. Ukiona kama vile bomba ambalo limeisha halina kazi, kumbe ndani kuna vitu limefanyiwa hili. Ndilo ambalo likanyaga wewe Jemima na wewe MK pia lilikanyaga pale. Sawa. Tusafishe hii shule yetu. Hebu tusambe maeneo yote ya shule haya. Tutafute haya mabomba eneo ambalo lipo, tuliokote, tuyakusanye yote. Tumeona vizuri?
Ndio.
Na wewe waambie wengine waliokuwa huko, hebu tusaidiane eneo lote la shule hili, tusafishe. Vyote hivi viokotwe vyote hivi. Vingine hapa kwenyewe vipo vile pale. Kichukuliwe kile, kichukuliwe hiyo. Tuokote hivi. Okota tu kwa mkono wa kushoto usiogope.
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, acha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala.
Tunashukuru Mungu tumefanikiwa kuisafisha shule yetu. Kwa sasa iko safi kabisa. Na niwahakikishie tu kwamba kwa sasa zile changamoto, sijui mara huku mwanafunzi kadondoka, huku sijui mara mtu kichwa kinauma bila mpangilio, shuleni shida haziishi, hatutaziona tena. Kwa maana hili eneo la shule lilikuwa ni mfano wa uwanja wa vita kule Vietnam. Yaani kila unapokanyaga basi una 70% kukanyaga bomu. Utakapoiangamiza silaha alafu ukamwacha yule aliyetengeneza hiyo silaha, itakuwa bado hujafanya chochote kile. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, leo iwe ni siku ya mwisho kwa Kipombogo. Tuhakikishe kuwa na yeye leo tunamteketeza hapa. Kwa miaka mingi tangu enzi na enzi, mababu kwa mababu, watawala kwa watawala, fimbo hii ilitumika kwa ajili ya kuleta ushindi nyumbani. Na kila fimbo hii ilipotumika, hakuna kitu kibaya au mbaya yoyote aliyeweza kufurukuta. Tunaamini leo hii haki yetu inaenda kupatikana. Na kila ambaye aliwahi kulia machozi hapa, leo machozi yake ataenda kulipa. Tunamhitaji Kipombogo aje hapa kwa miguu yake yeye mwenyewe, aje kulipa madhambi yote ambayo aliwahi kuyatenda. Wanyonge wote aliowahi kuwaonea leo hii akalipe hayo madhambi aliyoyatenda. Kipombogo, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, popote ulipo nitaliita jina lako na utafika hapa kwa hiari yako na kwa miguu yako wewe mwenyewe. Kipombogo, Kipombogo atakapofika hapa Kipombogo, yeyote yule asithubutu kupiga kelele yoyote, yaani usije ukazomea wala usije ukacheka. Alfonsina, ulishawahi kufanya makosa kama haya, chunga usije ukarudia tena, maana alikugharimu na wewe mwenyewe uliona. Na yeyote kati yetu hapa asithubutu kufanya kosa kama lile tena. Msipige kelele wala msije mkazomea wala mkacheka. Kipombogo, piga magoti hapo.